Jamani, rushwa. Mimi nilipopokea kijiti hiki mwaka 2017, marehemu alinitamkia maneno hayo, we mama Kabaka, sasa ondoa rushwa, ondoa na makundi kwenye UWT lako. Siwezi kutamka vizuri, akaniambia. Nikasema Mungu wangu, rushwa niondoe UWT kwenye UWT langu, makundi niondoe kwenye UWT langu. Kwa vipi? Lakini sina hakika kama rushwa nimeiondoa, ila na hakika makundi nimeondoa, kwa sababu mimi mwenyewe sina kundi. Mimi wote, ukicheka na cheka, ukinuna kama mimi bado nina furaha, nitaendelea kucheka mpaka na wewe uendelee kucheke baadaye. Kwa hiyo tuendelee hivyo. UWT ni walezi, ni wamama, ni watafutaji. Hatuna muda wa kununiana. Tunataka tuishi muda mrefu. Ukinuna utaishi muda mfupi. Ukimwekea mwenzako zengo utaishi muda mfupi. Kwa hiyo tuheshimiane, tupendane, na uchaguzi uwe mzuri wa amani na utulivu. Chaguzi zote Akwilombe, nimeshajua unachojipanga pamoja na chama chako kama mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya mkoa. Kwa hiyo na sisi pia UWT tujipange. Huyu ndiye mlezi wetu wa jumuiya zote, huyu hapa. Na mimi nasema sasa, kamata wote wanawake ambao hawafanyi vizuri, ambao wanakuleta down, si ndio? Washughulikie, kwa sababu tunataka twende pamoja, tuheshimiwe, wasiseme ma CCM na ma UWT yanaishi kwa rushwa, wanaishi kwa makundi. Na makundi haya tukiyakumbatia, ndio 2024 katika chaguzi za serikali za mitaa tunapigwa chini. Wenzetu wanajipanga sasa, si ndio? 2025 tunapigwa chini, wanajipanga, si ndio? Tuondoe makundi, tuwe wamoja, tutembee pamoja na kazi iendelee. CCM oye! Haya, sasa baada ya kuwa nimefunga.